السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوكل عليه ونؤمن به ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولا وزير له ولا معين له ولا شبيه له ولا مثيل له ولا ند له، وهو مالكنا ورازقنا وخالقنا. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وخليله وحبيبه، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم، وتكرمنا بنور الفهم، وتوضح لنا ما أشكال حتى يفهم. إنك تعلم ولا نعلم، وأنت علام الغيوب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وبعد. إخوة الكرام، tukiwa tunaendelea na darsa zetu za Ramadhan, leo hii itakuwa ni darsa ya 9. Haziko sambamba na siku kwa sababu siku 4 zilikuwa haziendelei darsa hizi kutokana na dharura ya kutokuwepo. Kwa hiyo hii ni nambari 9 na darsa hizi zinapatikana kumbukumbu zake katika mtandao pia katika channel yetu tunayoisimamia, alhamdulillah. Kwa hiyo wale ambao wanataka kuzifuatilia pia zipo kuanzia nambari 1. Tunatumai pia hata ya leo baadaye insha Allah zitakuwa zimekamilika. Na tupo ukingoni katika sura yetu, sura ambayo tunaendelea nayo, sura ya Yusuf. Tupo ukingoni na alhamdulillah. Jana tulikuwa tunaangalia aya zinazoashiria kuzuiwa kwa ndugu yake Yusuf Binyamin, na tuliona ni kwa nini alizuiwa. Alizuiwa kwa njama ya Nabiyullah Yusuf ya kutaka ndugu yake abakie. Kwa hiyo la kufanya Nabiyullah Yusuf alifanya mbinu ya kuingiza pishi ya mfalme kwa rai ya kwamba ionekane imeibiwa na ikawa imeingizwa katika mzigo wa Nabiyullah, mzigo wa Binyamin, mzigo wa ndugu yake Yusuf alayhi salam. Na wao wenyewe ndio walijifunga ya kwamba atakayepatikana nayo, na wanasema yale wakiamini kwamba wao hawako nayo pishi iliyoibiwa, lakini atakayeonekana nayo basi huyo malipo yake ni huyo atakayepatikana nayo, yani kufanywa kuwa mtumwa. Iliposachiwa mizigo yote ikakutikana pishi ile ya kupimia imo ndani ya mzigo wa mdogo wake Yusuf. Wao hawajui kuwa yule ni Yusuf, lakini mdogo wao kakamatwa nayo. Wakayasema maneno kuonesha kwamba wao hawakuwa watu wazuri, badala wamtetee mdogo wao Walichokisema ni kwamba ikiwa ameiba huyu, wamezoea wizi hawa, kwa sababu hata kaka yake Yusuf faqad saraqa, in yasriq, kama huyu kaiba, faqad saraqa akhun, ameshaiba akhun lahu min qabl, kaka yake huyu kashawahi kuiba hivyo hivyo. Hawajui kwamba yule pale ndiye Yusuf. Kwa tukaona katika aya zilizotangulia, katika kutetea kwao hawakumtetea ndugu yao, walimwaza na kumfikiria baba yao kwa uzee aliyokuwa nao. Tayari ana huzuni ya kupotelewa na mwanawe Yusuf. Miaka mingi imepita, lakini hajasahau. Kila siku analia, anakumbuka na huzuni. Wakati huo huo wanafikiria, tukirudi kule Misri, tukirudi kule Sham kwa baba yetu, baba yetu atapata huzuni nyingine. Na kawaida ya huzuni na jeraha la moyoni linapopita la kwanza, atamfasiri anasema likipita jeraha la kwanza au huzuni ya kwanza, basi yawezekana ikawa imepita imepoa, lakini ikija huzuni nyingine, ile huzuni mpya inaweza kuiamsha ile huzuni iliyolala. Kuna wao walijua wazi kwamba tukienda kwa baba na taarifa za kuwa pia mdogo wetu kaiba au ameshikiliwa hatunaye, inaweza likawa tatizo kubwa, na kwa uzee aliyokuwa nao baba yao yaweza ikawa shida. Kwa hiyo wakaleta utetezi kuonesha huruma, wakisema baba yetu tayari ni mzee sana, ni mzee sana baba yetu, basi angalau tuachie, mwachie huyu, au mchukue mmoja kati yetu akae mbadala wake, lakini huyu mwachie, kwa sababu anapopendwa nyumbani huyu inaweza ikawa tatizo kubwa zaidi kwa baba yetu. Nabii Yusuf akasema hapana, siwezi kumtwisha kosa asiye na kosa. Huyu huyu aliyekamatwa nayo pishi abakie. Na mmoja katika kazao akawaambia, tumechukua kiapo kule kwa mzee, mimi sirudi. Nyinyi nendeni kwa baba yenu, mwambieni mdogo wetu kaiba, mwambieni kwa mdogo wenu ameiba, na tumeshuhudia tulichokiona tu kwamba kweli pishi imekamatwa katika mzigo wake. Nendeni tukaseme hivyo. Na kule walikuwa maneno ya kuyazungumza hawanayo vizuri, maana kila watakachokisema walijua hapa hatuwezi kuaminiwa. Lakini wakamwambia baba yao, waulize watu wa mji, tuma watu wakaulize huko, kweli kakamatwa kwa kuiba, hajakamatwa? Au waulize msafara tuliofuatana nao, nenda wapo hapo karibu tukawaulize kumetokea nini huko, atakwambia kama hutuamini sisi, lakini sisi tu wa kweli katika hili. Baba yao akawaambia vipi? Nafsi zenu zimekushawishini, nafsi zenu zimekushawishini, kuna jambo mmeshalifanya kama mlivyofanya kwa Yusuf. Kuna jambo mlilifanya kwa Yusuf, mimi sijalijua, lakini na hapa sio bure. Sasa fasabrun jamil, subra ya tosha, subra ni nzuri. Mimi nikivumilia sitakosa fungu langu la uvumilivu na kuvumilia. Huenda Mwenyezi Mungu akaniletea wote hao niliowakosa, pamoja na wanangu nyote, mkarudi pamoja, mkawa pamoja. Yeye Mwenyezi Mungu ni mjuzi na ni hakimu, anahukumu. Tunaambiwa katika zile aya tulosoma jana, tunarudia ili tuweke sawa na safari yetu ya leo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatusimulia kwamba pale baba yao aligeuka hivi akawapa mgongo na kusogea pembeni, kisha akasikitika. Pale pale akasikitika tena akasema, Maskini Yusuf, namsikitikia Yusuf. Halafu akasema pale pale macho yake yakapiga weupe, manake kwa zile huzuni kuongezeka na kulia, akapofua, akawa haoni Nabiullah Yaqub kwa huzuni ilivyompata na kuwa kubwa. Basi wakamwambia, wewe baba, kila siku namkumbuka kumbuka Yusuf, utagonjwa, utapata maradhi au utakufa, utahiliki, utapotea kabisa. Mtu kashapotea siku zote, miaka yote unamkumbuka na kumtaja taja tu. Akasema, namshtakia masikitiko yangu na huzuni zangu Mwenyezi Mungu, mimi sijakuhuzunikieni nyinyi. Kwa sababu walipomwona baba yao anahuzunika, anasikitika, wakamwambia unasikitika tu kumsikitikia Yusuf kila siku. Akamwambia, ashku bathi wa huzni ila Allah, mimi namsikitikia masikitiko yangu na huzuni zangu Allah, sio nyinyi. Najua tena nayajua yale ambayo nyinyi hamuyajui. Basi leo tutaanzia aya 87 insha Allah, kama qala Allah ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya bani yadhhabu fatahassasu min Yusufa wa akhihi wala tayasu min rauhillah innahu la yayasu min rauhillahi illa alqaumul kafirun. Falamma dakhalu alayhi qalu ya ayyuhal azizu massana wa ahlana ad-durr وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين. قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه؟ قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون؟ قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي. قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. قال لا تثريب عليكم اليوم. قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين. اذهبوا بقميصي هذا، اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي، فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Baada ya kurudi na taarifa zile za kuwa na ndugu yao mwingine pia hawanaye, kazuiwa kule, baba yao akasikitika alivyosikitika, lakini akawapa maagizo watoto wake warudi, wende wakamtafute Yusuf, wende pia wakamfanya maarifa ya kumpata yule mdogo wao Binyamin. Qala Allahu Ta'ala mukhbiran, ya baniya, enyi wanangu. Akasema baba yao, ya baniya, enyi watoto wangu, idhhabu, nendeni, fatahassasu min Yusuf, mkamtafute Yusuf, wa akhihi, na ndugu yake. Ninachokwambieni hapa, mtoke moja kwa moja Fatahassasu min Yusuf wa akhihi, nendeni mkamtafute Yusuf na ndugu yake. Maana yake Allah subhanahu wa ta'ala anakusudia kama mfasiri anasema, idhhabu ila almawdi'i alladhi ji'tum minhu faltamisu Yusuf wa ta'arrafu ala khabarihi wa khabari akhihi bihawasikum, nendeni huko mlikotoka, maeneo mliotoka, si mnarudi kutoka Misri, nendeni huko huko Misri. Mkifika Misri mtafuteni Yusuf. Wanamshangaa baba yao, miaka yote aliyopotea Yusuf, na wao hawana tamaa, lakini baba yao ana nini? Ana tamaa na matumaini mazuri, bado hajakata tamaa kwamba Yusuf anawezekana akawa hayupo tena, labda tamaa hiyo hajaikata, bado ana tamaa Yusuf atakuwepo. Na ndio maana akawaambia fatahassasu min Yusuf, wafasiri akasema maana yake wataarafu ala khabarihi, tena taarifa zake zitoweni hasa kama mnayemtafuta mtu ambaye mna uhakika yupo. Taarafu, toeni taarifa kabisa kwamba jamani, kuna ndugu yetu anaitwa Yusuf amepotea siku nyingi, lakini tunamtafuta, muulizieni, msione tabu, ulizeni hasa taarifa zake. Na huyu mdogo wenu habari zake vile vile zitoweni, halafu mutafute namna ya kumpata, mumuokoe yeye, mumuombee, lakini na Yusuf naye mfanye maarifa yenu, mumpate, mje naye. Alipowaona wameduaa hivi, maanake taarifa za kumtafuta Yusuf nazo zimewatia, Yusuf gani tumpate sasa hivi? Baba yao alipoona wameduaa, wamekata tamaa, akasema wala taiasu min rauhillah, wala msikate tamaa katika rehma za Allah, za Mwenyezi Mungu, msikate tamaa. Kwa nini msikate tamaa? Innahu, hakika ya ukweli wa mambo, la yaiasu min rauhillah, hawakati tamaa katika rehma za Mwenyezi Mungu, illa alqaumul kafirun, isipokuwa watu makafiri. Allah anatuambia la yaqnatu min rahmatihi ta'ala, hawakati tamaa kwa rehma au kuhusu kutokana na rehma za Mwenyezi Mungu, illa alqaumul kafirun, isipokuwa watu wenye kukanusha uwepo wa Mwenyezi Mungu, wenye kukanusha rehma za Allah, wenye kukanusha qudratallahi jalla wa ala, kudra za Mwenyezi Mungu. Hapa tunajifunza jambo kubwa sana. Muumini wa kweli ndani ya maisha ya dunia takiwi yakate tamaa. Hata kama kuna jambo zito linaonekana uwezekano wake uko mbali, hata kwamba ukiona yani ni jambo ambalo kiakili ya kibinadamu, akili unapoitia katika jambo lile inakataa. Kwa muumini wa kweli haswa atakiwa akili yake asiitie kwenye kuikatia tamaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtekelezaji na mtendaji na mwenye uwezo wa kufanya kila kitu ni Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah ala kulli shay qadir, juu ya kila jambo ni mweza. Lile jambo unaloliona wewe mwanadamu haliwezekani, kwa Allah halishindikani. Ikiwa halishindikani jambo kwa Mwenyezi Mungu, kwa nini ukate tamaa? Kwa hiyo unamkatia Mwenyezi Mungu tamaa kwamba hawezi kulifanya? La, Mwenyezi Mungu anaweza kulifanya lolote. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Jambo lake Mwenyezi Mungu anapolitaka lolote lile, basi husema kuwa na likawa. Ndio maana wakasema wa amruhu baina alkafi wa nun, amri yake Allah ipo katikati baina ile kafu na nuni. Yani hata Allah hajasema kuwa, hajamaliza ile kafu kun, kwa Kiarabu kun maana yake kuwa, hata hajamaliza ile kafu, basi tayari ile amri ishatekelezeka. Kwa hiyo amri ya Allah, jambo lake Mwenyezi Mungu halikatiwi tamaa. Na hapa tunaambiwa nani wanaokata tamaa? Wanaokata tamaa ni makafiri.
Kuna hatari mtu kukata tamaa katika rehema za Mwenyezi Mungu halafu akaingia kwenye ukafiri, kwa sababu Allah kashaweka kwamba innahu la yayasu min rauhillahi illa alqaumul kafirin, hawakati tamaa kwa rehema za Mwenyezi Mungu isipokuwa watu makafiri. Waumini wao mpaka dakika ya mwisho wanasema hili kwa Allah hakuna linaloshindikana, hili linawezekana wakati wote likatengenea, kwa sababu linaishi katika rehema za Mwenyezi Mungu, na rehema za Mwenyezi Mungu hazikatiwi tamaa. Alipowaona watoto wake wamenyongeka, tunaanzaje kumtafuta Yusuf aliyepotea miaka mingi? Baba yao alikuwa kashiba imani, ni mcha Mungu, muumini wa kweli wa kisawasawa Nabiyullahi Yaqub. Bado sema Yusuf, madamu sijaona uhakika wa kufariki, mlikuja na damu ya uongo mkiwa mmeieneza kanzu, lakini madamu mlikuja hakuna taarifa za kwamba kafa Yusuf, na mpaka leo hii sijapokea taarifa za kufa, bado kuna uwezekano mkubwa wa Yusufu kuendelea kuishi, yupo hai. Basi pale alipowaambia vile, wakaondoka na wakaelekea, wakarudi Misri. Allah anatuambia katika aya ya 88, falamma dakhalu alaihi, walipoingia kule kwa Yusuf, wamefika kwa waziri Yusuf, qalu, wakasema ya ayyuhal aziz, ewe muheshimiwa. Wamefika mbele ya mfalme, wamepiga goti, wanamwambia ya ayyuhal aziz, ewe muheshimiwa, massana wa ahlana dhurru, sisi na watu wetu imetupata shida kidogo, tuna shida, tuna matatizo yametupata sisi na watu wetu. Kwa hiyo katika aya hii anasema mfasir fil kalami almahdhuf ay fakharaju raji'ina, kuna maneno hayakuoneshwa katika aya, lakini maana yake hawa baada ya kuambiwa vile fakharaju, wakatoka, raji'ina ila Masri, wakirudi katika mji wa Misri aliko Yusuf. Fadakhalu ala Yusufa, wakaingia katika mji ule, wakaingia mbele ya Yusuf na kasri yake. Walipoingia, qalu, wakasema baada ya kuingia pale, wanamwambia ayuha alaziz asabana wa ahlana shidda, imetupata shida sisi na watu wangu na jamaa zangu, baba yetu huko kuna shida. Wajina bibidaatin muzjat, na tumekujia sisi na bidhaa, tumeleta bidhaa, mali kidogo. Manake hata tulicho nacho leo kidogo sana, tunahitaji mzigo mkubwa, lakini fedha yetu pia ni ndogo sana. Wamekuja wakitilisha huruma mbele ya Yusuf alayhi salam, kwa wanaanza kujitetea kwamba sisi hatuna hata pesa ya kutosha ya kulipia kwa ajili ya kitu tunachokitaka. Kwa hiyo wanamwambia Nabiullah Yusuf, wajina bibidaatin muzjatin, tumekuja na bidhaa ndogo sana. Ibn Abbas alayhi radiyallahu anhu wa rahmatullahi alayhi anasema walikuja na dirham ndogo sana ambayo la tuqbalu fi thamani at-ta'am, haiendani na thamani ya chakula ambacho wao wanakihitaji waondoke nacho pale, ndogo sana. Kwa hiyo wakaanza kupatana kwanza, tumekuja lakini ujio wetu huu ni dhaifu, hatuna tulicho nacho kitakachotosha kulipia kwa ajili ya kupata bidhaa, tukaenda nayo bidhaa hiyo kwa baba yetu. Kwa hiyo sijui utatusaidiaje, lakini pamoja na udhaifu wa tulicho nacho, faaufi lana alkail, tupimie kipimo kinachotosha. Sasa tukuomba, tuko chini ya miguu yako. Wanampigia magoti mtu alomtia kisimani. Haya ndio maisha, haya ndiyo maisha. Usimdharau mtu yoyote unaishi naye, ukamwona katika hali ya chini, ukamwona ni mtumwa. Angalia Nabiullah Yusuf kutoka prisoner, from being a prisoner to a minister, Kutoka mfungwa hadi waziri. Ndio Allah. Qul illahumma malikal mulk tu'ti al-mulka ma tasha'u wa tanzi'u al-mulka mimma tasha'u wa tu'izzu ma tasha'u wa tudhillu ma tasha'u biyadika al-khayru innaka ala kulli shay'in qadir. Aya nzito sana. Tuliju al-layla fi an-nahar wa tuliju an-nahara fi al-layl wa tukhriju al-hayya min al-mayyit wa tukhriju al-mayyita min al-hayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Allah anayafanya hayo. Sema ewe Mola wangu, malikal mulki, mfalme wa wafalme, tutil mulka man tasha'u, unampa ufalme umtakaye, unampa ufalme umtakaye. Huyu unataka awe nafasi hii, awe ni kiongozi, wewe unampa unayemtaka. Watanzi'u almulka mimman tashau, unamvua ufalme unayemtaka. Huyu sitaki awe mfalme sasa, mtawala, unamuondosha unayemtaka kwa wakati unaotaka. Watu'izzu man tashau, na unamtukuza unayemtaka. Huyu kapata sharafu, utukufu, alikuwa hata hathaminiki, ukampa utukufu. Watu'izzu man tashau, huyu alikuwa mtu wa daraja la chini katika ucha Mungu, ukamnyanyua ukampandisha daraja ya juu, pengine akawapita hata wengine waliomtangulia katika ucha Mungu, katika wilaya, katika uwalii. Wewe ndio unawatukuza watu Mwenyezi Mungu. Watudhillu man tashau, na unawashusha, unawadhalilisha unaowataka. Kuna watu walikuwa wana utukufu, wanatajika, wana sharafu, lakini kwa leo wakawa hawathaminiki tena katika maisha ya leo, wala hawatajiki, wanadhalilika, wanapita wanaombaomba. Walikuwa watu wakitajwa kwa majina. Ndio kazi ya Mwenyezi Mungu, anamdhalilisha, anamshusha anayemtaka. Si huyu bwana leo anauza hiki, sasa alikuwa huyu watu wanapanga foleni kwake wanaomba, wanaotaka ajira wanapitia kwake wanaomba. Alikuwa huyu anaamua huyu afanywe hivi, huyu afanywe hivi. Leo yeye ndiyo anapiga magoti kwa hata wale aliowatesa. Watudhillu man tashau, ndio kazi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Biyadika alkhair, innaka ala kulli shay'in qadir. Tuliju al-laila fi an-nahar. Sasa hivi tuko katika mchana, muda si mrefu basi Mwenyezi Mungu anautoa usiku, anautoa mchana, anauleta usiku. Tuliju laila fi nahar, unauingiza usiku ndani ya mchana. Wa tuliju nahara fi llail, na unauingiza mchana ndani ya usiku. Hivyo Mwenyezi Mungu ndivyo anafanya muda wote. Watukhriju alhayya min almayiti, na unamtoa mtu hai, kiumbe hai kutokana na kiumbe kifu, mfu aliyekufa. Sasa hivi kuna watu wanazaliwa muda huu, manake hai anatokana na mfu. Mbegu za uzazi ni kitu hakina uhai, kinatoa kitu kilicho hai, ndio tukhrijul hayya minal mayyiti. Sasa hivi ukienda hospitali kuna watu wanazaliwa, kuna watoto wanapokewa duniani kila mahala, hali hiyo inaendelea pale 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 pale. Lakini vile vile watukhrijul mayyita minal hayy, na unamtoa kiumbe mfu kutokana na kiumbe aliyo hai. Muda huu kuna watu wanapelekwa makaburini, wanakwenda kuzikwa saa hizi, na kuna watu sasa hivi wanatoka roho ndani ya ulimwengu huu. Hizo ndo kazi za Allah pale zinatendeka wakati wote. Ndio ile aya kullu yaumin huwa fi shani, kullu yaumin huwa fi shani, kila siku Mwenyezi Mungu yupo katika majambo. Mzunguko huu wote anaufanya yeye Allah, Malikal Mulk, mfalme wa wafalme. Watarzuqu man tashau bighairi hisab, na unamruzuku unayemtaka pasina hisabu. Hata hatarajii kama atapata riziki. Mara kaja mtu kamfumbatisha 10,000 pap, kaniokoa pakubwa leo, nilikuwa taftari sina. Watarzuqu man tashau, huyu kapata riziki, huyu kenda kule kapata kingi, yule pale kapata kidogo, lakini karuzukiwa. Hiyo ndo kazi yake Allah. Madamu unaishi katika ulimwengu, riziki yako itakufika ulipo.
Usiitafute kwa njia ya haramu. Riziki tayari ishapangwa. Inna rizqa maqsumun, riziki tayari ishagawiwa, twatapatapa tu twende huku kule, lakini riziki tayari. Huambiwi usifanye kazi, asbabu itafute itumikie, lakini tayari fungu lako lishawekwa. Kwa hiyo tayari wanapiga magoti kwa mtu waliyetaka wamdhalilishe. Tuizu man tashau qad a'azzahu Allah, tayari Allah kashamnyanyua Yusuf kutoka kuwa mtumwa mpaka mfalme, kiongozi, waziri, tena waziri wa hazina. Mamlaka yote ya nchi inategemea uchumi, na yeye yupo katika kitovu cha uchumi. Mikakati ya kiuchumi inapitia kwake Yusuf alayhi salam. Angalia ndugu zake wapo mbele yake, faaufi lana alkail. Anaumia Yusuf, sio kwamba haumii, sio kwamba anafurahi yale, alikuwa na huruma sana na mapenzi kwa ndugu zake, licha ya yote alomfanyia, anaumia yale anayopitia. Lakini si hayo tu, anamfikiria kule kuna mzee wake, babake, wamekuja ndugu zake, wametoka huko, hata pesa maskini haitimii ya kununulia, wamekuja mbele yake na yeye ndio mwenye mamlaka. Faaufi lana alkail, bado hawakuishia hapo, tupimie kipimo, japo pesa zetu hazitoshi, lakini tupimie. Wa kutoa chozi anatoa pale, analia. Watasaddaqa alaina, lakini vile vile tupe sadaka. Tasaddaqa alaina, yani ufanye kama vile unatupa sadaka, maana pesa haitoshi, utuongezee ongezee tu sadaka. Watasaddaqa alaina, palipobaki ambapo sisi hatuwezi kupatimiza kwa pesa yetu, basi wewe Yusuf, hawajamwita Yusuf maana hawajamjua, basi wewe kiongozi, wamwita Al-Aziz, mheshimiwa, bwana mkubwa, tuko chini ya miguu yako, hichi kilichokuwa hakitoshi, tunakuomba fanya kama unatoa sadaka, tupate tunachokitaka. Watasaddaqa alaina, maneno haya ni ya Allah, sio ya kwangu. Allah subhanahu wa ta'ala anatusimulia ilipata kutokea habari kama hii, na maisha kama yaliyopata kutokea ndiyo yanayotokea, ndiyo yatakayotokea. Itazunguka tu, kama yule alikuwa Yusuf, yule atakuwa Muhammad, yule Ali, yule Fatima, itazunguka tu hivyo, lakini ndio maisha. Asipate mtu wadhifa akapata nafasi akamdharau wa chini, yule wenda siku moja akawa mtukufu. Au ukamdharau mtu, huenda yule ndo akawa mtukufu, akawa mcha Mungu mbele ya Allah, ana hadhi, ana mansib. Kwa sababu gani? Umemuona tu kwa sababu ya mavazi yake, kwa sababu umemuona tu muonekano wake, sema huyu hana lolote, tanifaa nini? Ukampiga mateke, ukamsukuma, ukamtolea maneno. La, huyu siku moja pengine kwa Mwenyezi Mungu hapo unamfanya hivyo, ni mtu mkubwa, ana nafasi kubwa mbele ya Allah. Watasaddaqa alaina, wanabembeleza na utupe sadaka tu, tupe sadaka tu, cha kulipa hatuna, tupe sadaka. Inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, yajzil mutasaddiqin, anawalipa wenye kutoa sadaka. Na mawaidha wanapiga, wanamtolea na dawa, tupe, hupotezi. Ukitoa umetoa, umesaidia watu, japo sisi sio ndugu zako, yawezekana sisi baba kila mtu wake, mama mbalimbali, lakini unapotoa sadaka utakuwa hujapoteza, umeweka fungu kwa Mwenyezi Mungu. Tuangalie na sisi hali zetu, tunatoka mbali hivyo Sham, tumekuja hapa. Hebu kijana, ewe kiongozi, tufikirie mara mbili mbili. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, yajzil mutasaddiqin, anawalipa wenye kutoa sadaka, wenye kupenda penda kutoa sadaka. Hebu na wewe fanya hivyo, utalipwa, hukosi. Qala, akasema Nabii Yusuf amevumilia sana kujitaja, lakini hapa sasa akawaambia, qala, akasema hal alimtum, hivi nyinyi nikuulizeni kwanza, mnajua, mnakumbuka ma faaltum bi Yusuf, mlichomfanyia Yusuf nyinyi mnakumbuka? Katajwa jina sasa, akajitaja jina pale pale kwa njia ya swali, hal alimtum, hivi nyinyi mnayajua ma faaltum, mlioyafanya bi Yusufa, kwa Yusuf, wa akhihi, na ndugu yake.
Idh antum jahilun, pale mlipokuwa wajinga nyinyi hamjielewi. Ikawagonga, anamtaja vipi Yusuf? Kwa hiyo Allah anatuambia maneno haya, na mfasiri anasema akasema hal tadhkuruna ma fa'altum bi Yusuf wa akhihi hala shababikum, mnakumbuka mlioyafanya kumfanyia Yusuf na ndugu yake, tena wakati nyinyi bado mko strong vijana. Sasa hivi mshakuwa tena, wengine washaanza kuota mvi. Mnakumbuka ujana wenu nyinyi, ujana umewaiva, mlichokifanya kwa Yusuf mnakumbuka? Wakawa wanatazamana, kila mmoja anamtazama mwenzake, vipi huyu anatajia habari za Yusuf? Qalu, wakasema, wakapata mshtuko pale pale. Unajua kuna mambo, kuna wakati unaweza ukakutana na mtu akakuuliza unanijua mimi? Ah, mimi sikujui bwana. Akakutajia ndugu yake. Je, fulani unamjua? Ah, we ndugu yake? Yaani kabla hajakwambia kama ni ndugu yake, lakini akikutajia fulani, je unamjua? Pale pale ukatia tiki kwamba kwani we ndugu yake vile, naona sura tunafanana, lakini kabla hajakutajia ndugu yake hujamwambia kama mmefanana, wala hukujua kwamba ni kweli yeye ndi. Kwa hiyo yatokezea mazingira hayo, eh? Na hapa ndicho kilichotokea pale walipoambiwa tu, mnakumbuka mlichokifanya kwa Yusuf na ndugu yake wakati mpokuwa nyewe watu wajinga wajinga tu, hamjielewi, mnafanya mambo ovyo tu. Pale pale wakatazamana, kamtaja vipi Yusuf? Halafu wakamtazama tena, halafu wakatazamana, halafu wakamgeukia kumtazama. Sasa wakawa wanavuta sura. Sasa ukikumbushwa kitu unavuta sasa. Pale ndo akavuta kumbukumbu, akimtazama Yusuf na kile kitojo alichokuwa nacho hapa, ukitazama kipo kile kitojo. Wananong'onezana, mbona kama ni yeye huyu? Siku zote hawajamjua, lakini kwa ishara washaipata, wakaona pale pale akatoka. Qalu, wakasema kwa pamoja tu, a innaka la anta Yusuf, ndo wewe Yusuf eh? A innaka la anta Yusuf, je, ndiye wewe Yusuf? Qala, akasema ana Yusuf, mimi ndiye Yusuf. Wa hadha akhi, na huyu ndiye ndugu yangu. Wanasema wafasir kwamba Nabiyullah Yusuf alipompata yule ndugu yake, sio kwamba alimtia kwenye gereza kama mwizi, la, kwa sababu ilikuwa ni njama, na wale watumishi wake wote wanajua kwamba ile ilikuwa ni nini, ni njama ya kumzuia. Na aliwasimulia akawaambia, huyu ni mdogo wangu, nimefanya hiki, msije mkaona nimefanya kituko, sijafanya vituko, mkaona huyu mfalme, huyu kiongozi wetu mbona leo anafanya mambo ya ovyo. Kwa sababu lazima watumishi na wanaoongozwa wanamuona mtu anafanya tu, anatia pishi mzigo kwenye mzigo wa mtu ili aonekane mwizi, wanaweza wakajiuliza maswali, kiongozi wetu mbona tunamjua kwa uadilifu na heshima yake na uzuri wake, mbona leo anatufanyia kitu cha ajabu? Kwa Nabiullah Yusuf alibidi awaeleze wale, jamani, wale walioondoka na huyu tulomzuia kwamba kaiba, hajaiba kweli eh? Sio kwamba kaiba, huyu hajaiba eh? Na nyinyi mmeona tumemtilia mzigo sisi, lakini kwa nini nimefanya hivi? Huyu ni ndugu yangu damu, baba mmoja mama mmoja, na wale ni ndugu zangu wa baba mmoja, lakini wale wamefanya jambo baya sana kwangu mimi mnayeniona hapa. Mpaka leo nakaa hapa kwenye kiti ni waziri, yule wamemfanyia mimi, walinifanyia maudhi kadha, nikapitia kadha wa kadha wa kadha, lakini na huyu ndugu yangu pia alikuwa anapendwa na baba, pia amepitia mazito kwao wale. Leo nimefanya hivi na mpango, nataka niwafundishe darasa la maisha. Kwa hiyo wacheni yapite hii haya, waende watarudi hapa hapa wale. Na huyu ndugu yangu si mkosa, mwacheni nikae naye karibu. Kwa Nabii Yusuf alikuwa anakaa naye, anapokwenda yupo naye yule mdogo wake. Kwa pale anawatambulisha, anawaambia ana Yusuf, ndiye mimi Yusuf, wa hadha akhi, na huyu ndo ndugu yangu, huyu ni ndugu yangu yule Binyamin, mimi namjua vizuri, Na nyinyi mnajileta hapa, mnakuja, mimi nilikuwa nawajua, nishawajua zamani. Wa antum li munkirun, nyinyi tulikuwa hamjanijua, mimi nawachora tu hapa, mnakwenda mnarudi, mimi nawatazama tu. Basi ndo mimi Yusuf. Qad manna Allahu alaina, ametuneemesha Mwenyezi Mungu sisi, katufanyia hisani Allah. Qad manna Allahu alaina, hakika Allah ametufanyia hisani. Innahu, hakika man yattaqi, yoyote mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, wayasbir, na akawa mvumilivu kwa yale anayoyapitia, fa inna Allaha, haka Mwenyezi Mungu, la yudhi'u ajra almuhsinin, haupotezi ujira wa mwenye kufanya mazuri. Wewe fanya mazuri katika dunia, wacha watu wakuone huyafanyi, wacha watu wasiyaone mazuri unayoyafanya, lakini fanya lillah, kwa ajili ya Allah. Mwenyezi Mungu ujira ule atakulipa tu hapa duniani. Na yawezekana wale wanaoona hufanyi mazuri au wanaochukia unayoyafanya, japokuwa ni mazuri kwa hasadi zao tu, kuna siku wakaona nafasi yako, lakini ikiwa hawajaona, i'mal fasayara Allahu amalakum, fanya wewe, fanya kweli, fanya mazuri, ataona Mwenyezi Mungu mazuri yako, matendo yako Mwenyezi Mungu atayaona. Nabiullahi Yusuf baada ya pale akawaambia, innahu, hakika man yattaqi, yani man yattaqi llaha, mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, atakayeishi katika ucha Mungu katika ulimwengu, wayasbir, na akawa ni mvumilivu, akawa ni mwenye kusubiri, fa inna Allaha, basi hakika Mwenyezi Mungu, la yudhi'u ajra almuhsinin, hapotezi ujira wa wale wenye kufanya mazuri. Kwa kuwa mimi nilikuwa na uvumilivu niliyoyapitia, nikamwelekea Mwenyezi Mungu, na baba yangu huko aliko kawa na uvumilivu aliyoyapitia, mimi nikaishi katika ucha Mungu mpaka hapa Allah amenilipa jaza kubwa. Nipo hapa mnaponiona leo, nyinyi ndio mnakuja mnaniomba mimi, si uhodari wangu, ni Allah. Nilimwelekea, nilipomwelekea Mwenyezi Mungu hakuniacha mkono. Waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, yoyote mwenye kumcha Mwenyezi Mungu akamwogopa kisawasawa, akamtumikia Allah na kuacha aliyokataza, basi Mwenyezi Mungu kaahidi atayafanya mambo yake ya maisha yawe mepesi, magumu atakayoyapitia kwake yatakuwa mepesi. Qalu, wakasema baada ya kupata ukweli wa mambo, wakageuka wakasema, tallahi, naapa, wallahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu, wakaapa, laqad atharaka Allahu alaina, hakika amekufadhilisha Mwenyezi Mungu kuliko sisi. Tulitaka utukufu, tulitaka ukubwa, tulitaka baba yetu atupende, yote tukapambania, tukakupoteza, tukakutupa. Mwisho wa siku wewe ndio Mwenyezi Mungu amekunyanyua. Laqad atharaka Allahu alaina, kwa hakika amekufadhilisha Mwenyezi Mungu kuliko sisi. Yani amekutukuza, amekunyanyua Mwenyezi Mungu kuliko hata sisi. Wa in kunna la khatiina, na kwa hakika sisi bila shaka tulikuwa wenye makosa. Pale wakakiri kwamba wao wamekosea, walichokifanya huko kilichopita ni wakosefu. Wakakiri wa in kunna la khatiin, na kwa hakika sisi ni wenye kukosea. Qala Nabii Yusuf akasema, akawaambia, la tathriba alaikumul yawm, hakuna kujilaumu siku ya leo. La tathriba alaikumul yawm, sijilaumu, yashapita. Mtazame Nabiullah Yusuf alivyokuwa na roho nyeupe, moyo mweupe, msafi kabisa. Ingekuwa ni mimi na wewe, sema leo mmeingia anga zangu, nilikuwa na wachora na watazama, sasa ngoja kama nilivyopitia mimi kisimani, mkania kisimani, halafu mimi mwajua kama niliingia gerezani kwa sababu yenu, nimepitia gerezani, mimi nimekaa gerezani miaka haipungui 7. Sasa basi na nyinyi kidogo, ngoja nikuonjesheni kidogo. Askari chukua hawa, peleka ndani. Ingekuwa ni mimi na wewe. Wewe mtu anapata nafasi ndogo tu ya kawaida sana, anakerwa na jirani, Au anakerwa na mtu, wanagombana ugomvi wa kawaida, anakaa sema, subiri mimi nitakuonesha wewe, mimi wewe kama sijakulaza ndani siku moja, siku moja utanikumbuka wewe. Ngoja nikulaze ndani leo. Anamlaza ndani mwenzake, anamlaza ndani. Subra ni jambo zito sana, ukiweza kuvumilia. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni baba wa subra, kutufundisha sisi subra, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwenda mtu anamwekea kinyesi mlangoni kwake. Asubuhi akifika Mtume anazoa kwanza, ndo anakwenda kuswali. Akiamka pashaharibiwa nje. Lakini siku aliyoamka akakuta pale nje hapana kinyesi, akaulizia yuko wapi fulani, kwa sababu alikuwa kashajua ni mtu fulani. Akaulizia, mbona fulani simuoni? Hakusema kwa fulani ananiwekea kinyesi sijamuona leo kuniwekea. Mbona fulani simuoni, yupo lakini ni mzima. Akaambiwa anaumwa siku ya leo. Ndio maana alichofanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alitoka moja kwa moja mpaka nyumbani kwake yule mtu. Alipofika akagonga mlango, akabisha hodi, akaitikiwa, akafunguliwa, akapita ndani. Bwana mkubwa hapo kitandani kalala, homa imempiga anatetemeka. Alipomuona Mtume kashtuka, sema Mtume kashajua huyo. Kumbe Mtume hajajua siku ile, kajua zamani kwamba huyu ndiye anayeniwekea kinyesi mlangoni kwangu, lakini hajamuita, hajafanya lolote. Akiamka anazoa, anakwenda kutupa. Mimi nawe tungeweza, tungekichukua tukienda tukaweka mlangoni kwake, akija vipi? Yes. Jaza ya moto ni moto tu. Wewe si ulikuwa unanifanyia kumbe mkuki kwa nguruwe tu, kwa binadamu mchungu, na misemo ya Kiswahili kakutoka. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wa alihi wasallam, katoka moja kwa moja mpaka kwa yule bwana, kagonga kabisha hodi, anamkuta anatetemeka kitandani, kashtuka, pana nini leo? Anasubiri Mtume azungumze, atasemaje huyu? Kamtolea, kampa maamkizi, kamwamkia, halafu akamwambia, nimekuja kuangalia, nasikia unaumwa, pole, utapoa. Mitihani ndio mambo yetu sisi wanadamu, tunapitia mitihani, kwa tustahimili tu, Mwenyezi Mungu atakurudishia afya yako, utapona. Na dua kamtakia apoe. Ulijuaje kama naumwa? Ulijuaje kama naumwa? Anamwambia, kwa sababu yale niloyazoea pale mlangoni kwangu sijayakuta. Subhanallah. Kwa hiyo mimi nikakuulizia vipi, bila shaka inawezekana ukawa na matatizo na sisi hatukaliani hivyo. Mimi nikuja kukujulia hali, nimeambiwa naumwa, nikuja kukujulia hali, sija kwa jingine lolote, wala usiwe na hofu. Mimi sikuja kwa jingine lolote, nimekuja kukujulia hali. Pale pale yule bwana akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammad anta rasulullah. Ashhadu annaka rasulullah, nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi kwamba hakuna Mungu wa kweli, Mola anayepasa, anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na wewe bila shaka yoyote nakiri kwamba ni mtume wake Mwenyezi Mungu. Haya mambo hayafanywi tu kawaida, ni mitume tunawaja wema. Sasa tazama, mtu anakufanyia maudhi kama haya, bado unasikia anaumwa, anakwenda kumtazama. Tabia za wacha Mungu ziko kama hivi, wanaomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam hawarudishi ubaya kwa ubaya. Wanaweza kufanyiwa ubaya wakavumilia, wakafanya wema, halafu ule wema wanaofanya ukawasuta wale wabaya. Pamoja na yote ninamfanyia wewe, nifanyia hivi, mwisho akasarenda mwenyewe, akaona ah. Na masahaba radhiallahu anhum waliishi maisha haya, waliosoma kutoka mwalimu wao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi tusome kutoka mwalimu wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa Nabiullahi Yusuf tunamuona vile vile hakusema wakae japo siku tatu wafanye haja zao kwenye ndoo, kwenye debe kule. Hakusema. Alichosema Yusuf Aliona wamejawa huzuni, wanatetemeka. Wao ndio walikuwa na hofu pale, wanatetemeka. Huyu ndio Yusuf, tumemfanyia hivi na hivi, kuna lipi linalokuja mbele yetu leo? Nabii Yusuf alipoona vile, anawaambia la tathriba alaikum alyawm, msijilaumu, msisikitike wala msihofu leo. La, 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 msisikitike. La tathriba alaikum alyawm, msiwe na wasiwasi wowote, msiwe na lawama leo. Mimi sikulaumuni kwa lolote. Tena angalia anavyowapa matumaini mazuri, anawaambia yaghfirullahu lakum, Mungu atakusameheni. Mwenyezi Mungu kwa mlioyafanya atakusameheni. Na hapa tunasomesha darasa kubwa. Wewe unamuona mtu amefanya madhambi makubwa, bado unamwambia wewe, bwana, kwa madhambi yao mimi naona wewe bwana, wewe usamehewi, labda uoshewe moto hapa duniani, yale maji ya kuoga ya moto ya kubabue kwanza ndio usamehewe. Ndio kama hadithi ambayo inapatikana katika Riyadhus Salihin katika mlango wa toba, anasema yule ambaye alikwenda kijana, mtu kenda kwa mtu mwingine, amwambie bwana, nimekuja hali ya kuwa sina tamaa ya lolote katika maisha, nishakati ya tamaa kabisa maisha. Kwa nini? Nimeshaua watu 99. Yaani hapa mimi nakuja nazungumza na wewe, ana qatilu, mimi muuaji. Wewe unazungumza na muuaji aliyeua watu 99. Tazama watu walivyokuwa korofi, wengine kwa panga, wengine kwa kaba tu kawaua. Amehesabu kaeka listi fulani fulani fulani, watu 99 nimeua. Lakini nimekaa nikawaza, nikasema da, maisha gani haya, mimi nitaua mpaka lini? Mimi mwenyewe kuna siku nakufa. Nimekuja kwako bwana mkubwa, nisaidie. Hem, niambie, hivi kuna njia yoyote ya mimi kusamehewa? Yule mtu akamwambia, umeua ngapi? Ame 99. 99. Ah, mama wewe bwana kushanishinda. 99. Halafu Mungu akusamehe kirahisi tu. Kwa samehewi? Usamehewe 99, usamehewe wapi? Akachomoa upanga, akamwambia na wewe wa 100. Wewe wa 100. Basi. Kama kwa samehewe samehewe tu basi. Kamaliza. Angalia, hajampa hata moyo. Sasa hapa Nabii Yusuf anatufundisha kwamba bado mtu akafanya madhambi makubwa, bado umpe moyo, Mungu anakusamehe. Hebu rudi kwa Mwenyezi Mungu. Umeshayafanya mengi, umepitia katika maisha, lakini bado kuna nafasi ya kusamehewa. Hebu rejea kwa Mwenyezi Mungu, mpe matumaini. La taqnatu min rahmatillah. Na ile aya Allah subhanahu wa ta'ala anawaelekea wale waliofanya mipaka, waliochupa mipaka katika madhambi. Msikate tamaa. Rehma za Allah ni msamaha, msamaha wa Allah ni rehma. Kuona kata tamaa kwa Mungu hata kusamehe, Allah anasamehe ikiwa mtu atarudi kisawasawa. Basi yule jamaa kaondoka, bado akili yake inakataa kwamba mimi niendelee kuishi maisha haya, licha ya kuwa kashaua watu wangapi? 100. Akazunguka akaenda huko, akakutana na mtu mwingine. Bahati mzuri alikutana na mtu anajielewa sana na ni mtu wa Mungu. Kamwambia, bwana mkubwa, nimekuja, nimetoka safari yangu, nishaua watu 100. Yaani hapa nazungumza na wewe, 100 nishakata vichwa, nishaua. Lakini nimejifikiria bado moyo wangu, bado hamu yangu nipate njia ya kusamehewa na Mwenyezi Mungu kama ipo. Unaniambiaje, ipo njia hiyo? Kama haipo niambie ipo. Jamaa kainama chini akamwambia, la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa katika rehma za Allah. Unachotafuta ni rehma zake, zipo. Innahu ghafurun rahimun, ni msamehevu Mwenyezi Mungu na rehma zake, ana huruma sana Mwenyezi Mungu, atakusamehe kama umedhamiria kabisa kurudi. Si umedhamiria kikweli kweli? Na nimedhamiria kihakika hasa, nataka nirudi kwa Mwenyezi Mungu, niombe msamaha, nitubie, nirudi nifanye mazuri mimi. Akamwambia mlango uko wazi wa toba.
Allah anasamehe. Lakini tu ni afadhali kwa hapa ulipoishi, bora ukajitenge kidogo mahala upate utulivu wa nafsi, ujikite katika ibada. Akamba hilo naliona mimi pia, niondoke nene nikakae mbali kidogo, takwenda huko nikifika nikatubu kwa Allah, halafu mimi nifanye ibada zangu. Na nenda, milango iko wazi, tena uwe na amani kabisa. Sema wewe ndo mtu. Kaambia sawa. Akaondoka pale, akaagana naye, akaanza safari, kashachagua mahala, ikiwa mimi itapita kwamba kweli naweza kusamehewa, niende mahala mbali kidogo. Kashachagua mahala, yupo njiani anaelekea safari yake, mara malakul mauti amefika pale, anakuja kutoa roho yake. Hajafika hata anakokwenda, malaika wa kutoa roho anakuja kutoa roho yake. Faqabadha ruhahu, akaitoa roho yake. Wakati ametoa roho, kuna makundi mawili ya malaika wamefika pale. Kundi moja ni malaika wanaochukua roho za watu wema, kundi jingine ni malaika wanaosafiri na roho za watu waovu kwenda kuziadhibu. Wananyang'anyiana, hawa wanasema huyu wa kwetu, hawa wanasema huyu wa kwetu. Ikabidi aje muamuzi wa kuja kutengeneza mazingira pale. Malaika kashushwa kuja kuamua kesi. Ehe, hebu mwacheni kwanza, acheni, tazameni masafa anayotoka huyo mtu. Huyu mguu wake unakwenda kuelekea kurejea kwa Mwenyezi Mungu, ana nia na dhamira hiyo, anakwenda kurudi kwa Allah na kujutia yale aliyoyafanya. Nyinyi mnajua kaua atumia huyu, sawa, lakini huyu anakwenda kutubu. Sasa suluhu ni moja tu, pimeni masafa. Ikiwa anakotoka ni kudogo, ndo kwanza safari yake hajafika mahala, basi malaika wa motoni wamchukue, ni wa kwao huyu, manake anakotoka ni kudogo kuliko anakokwenda. Lakini ikiwa anakokwenda ni karibu mno, kashakaribia, na anakotoka ni masafa marefu, basi malaika wa peponi wa kwao huyu wamchukue. Tazama rehema za Mwenyezi Mungu kwamba si za kukatiwa tamaa. Inasemwa ya kwamba Allah alijalia, ilikuwa ile bwana masafa ndo kwanza safari kaianza sasa, hata hajafika mbali, Allah akayakunjua masafa ya kule anakotoka, akayafanya mafupi mno yale masafa yanakokwenda, ili tu Allah amsamehe mtu ambaye kakusudia kuomba msamaha na toba ya kweli. Walipoangalia malaika wakaona masafa anakokwenda ni mafupi mno, kashakaribia anakokwenda, basi pale ikastahiki kwao kumchukua yule na akawa mtu wa peponi kwa dalili hizo na ishara hizo. Kwa hiyo mtu anakuja anataka angalau mwongozo kuhusu madhambi, au umemtolea dawa, au unamwambia maneno, wewe unamwambia maneno ya kumkatia tamaa au ya kumkatisha tamaa. Bwana mkubwa, wewe miaka yote sijakuona kuswali, dhambi zote ulizofanya, nadhani Mungu mwepesi mwepesi akusamehe. Allah amejiita Ghaffaru, mwingi wa kusamehe, sio Ghafuru tu, Ghaffaru, mwingi wa kusamehe. Sisi tukifanywa mambo tunaweza tukagoma kusamehe, lakini kwa Allah anamsamehe hata mja ambaye kafanya madhambi mengi na makubwa. Ghaffaru. Kwa hiyo Nabiullahi Yusuf anawaambia ndugu zake, yaghfirullahu lakum, Allah atakusameheni, wa huwa arhamur rahimin, na yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma kuliko wenye huruma wote. Arham, Allah amepitiliza kwa huruma. Hebu tazama Mwenyezi Mungu anavyoturuzuku sisi. Tunamkosea, tunafanya madhambi makubwa makubwa, lakini bado wewe unapata pumzi yake, anakuruzuku pumzi, anakuruzuku chakula, una damu inayotembea fadhila zake wala huilipii. Chakula anakupa yeye, halafu damu mzunguko wake unatembea kwa nguvu zake yeye na uwezo wake na amri yake. Unakwenda na ukutaka, unatembea huku na kule, Allah anakupa yote, wala hatazami huyu kanikosea madhambi makubwa haya aliyonifanya. Wa huwa arhamu arrahimin, yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma kuliko wote wenye huruma.
Tutamalizia aya ya 93 moja tulilobaki hapa. Baada ya yote na kuwaambia maneno ya kwamba wasisikitike, akawaambia idhhabu. Walishamueleza kwa baba yetu kwa huzuni alizonazo kuhusu wewe, hata kuona haoni sasa hivi, ana huzuni na msiba umeongezeka huu wa kupotelewa na mwanae mwingine huyu, sasa haoni. Nabii Yusuf akawaambia, akawaonesha muujiza, na huu ni katika muujiza pia wa Nabiiullah Yusuf na muujiza kwa Nabiiullah Yaqub. Idhhabu biqamisi hadha, nendeni kwa baba na kanzu yangu hii. Nabii Yusuf akawa na kanzu yake akawafungashia, akawaambia idhhabu biqamisi hadha, nendeni kwa baba na kanzu yangu hii. Faalquhu ala wajhi abi, halafu mutaitupa, mutamwekea usoni kwa baba yangu, mutaiweka usoni kwa baba. Mukisha kufanya hivyo, yati basira, atakuwa ni mwenye kuona. Muujiza wa kanzu. Wa'tuni bi ahlikum ajma'in, kisha munijie mimi na ndugu zenu wote, jamaa zenu wote, baba, mama, ndugu wote waleteni hapa. Nendeni kaitupeni kanzu hii usoni kwake, atakuwa ni mwenye kuona. Kusanyaneni, halafu anzeni safari muje kwangu. Sasa Nabii Yusuf anataka kutoa nini? Fadhila kwa ndugu zake. Ukipata neema kula nani? Na ndugu zako. Kuna wakati ukasema mimi nachagua ndugu zake tu kwenye wadhifa. Ehe, chague nani sasa? Lazima sadaka huanza nyumbani, wawe tuna sifa za kupewa. Lakini Nabii Yusuf alikuwa haji kuwapa uongozi eti, alikuwa anataka wasogee pale, neema anazozipata yeye na malipo pale, ujira, basi yale marupurupu agawe na nani? Na ndugu zake. Baba yake kashakuwa mbali naye siku nyingi, akimpenda huyu, sasa aje kula naye raha, awatoe kule kwenye dhiki, aje kuwaleta pale wakae kwenye kasri na wao. Baba ajisikie nguvu zake alizomsomesha Yusuf, nguvu zake alizomlea mwanawe, lakini pia yale machungu aliyopitia kipindi chote alichokuwa anampenda mwanawe, lakini akamkosa, akawa mbali mpaka analia, amepoteza uoni wake, macho haoni tena kwa sababu ya kumlilia mwanawe. Basi aje kufurahia neema sasa. Kwa tunajifunza hapa pia kwamba ukipata neema usiwasahau watu wako. Kuna watu wanapata viajira tu vya 500,000, hapigi simu nyumbani, hata asikie kuna msiba gani. Yeye anachoona pengine labda kikubwa kama kabahatika, hebu namba yako ya kupokea pesa ngapi, na mimi nitoe mchango wangu, tatata 10,000, katoa mchango. Sivyo? Ukipata neema, kama yawezekana kuwasogeza karibu watu wako wasogeze, kama haiwezekani huko aliko wafikie, watembelee mara kwa mara, wapelekee nao, zikija neema wakumbuke. Nabiullah Yusuf anatupa somo kubwa. Yaani ukisoma suratu Yusuf, basi hata kama una huzuni unaweza zile huzuni zikaondoka, kwa sababu ni sura ya faraja hii. Yote aliyopitia Nabiullah Yusuf kawa mahala hapa, na ndugu zake yote aliyopitia wamekuwa mahala hapa, na baba yake aliyosubiria yote kapata malipo ya subra. Fasabrun jamilun, subra nzuri ndio hii, sabrun jamilun, malipo yake subra haya hapa. Idhhabu, nendeni, biqamisi hadha, na kanzu yangu hii tena, faalquhu ala wajhi abi, Itupeni, iwekeni juu ya uso wa baba. Yati basira, atakuwa ni mwenye kuona. Watuni biahlikum ajma'in, na muje na ndugu zangu na jamaa zangu, jamaa zenu wote wote waleteni hapa, watu wa nyumbani. Kwa hiyo inshallah tutakuja kuona baada ya kwenda kule huu muujiza utafanya kazi vipi. Kanzu tu, na hili la kanzu mimi nitalizungumza kidogo, lakini darasa ya kesho inshallah. Kanzu ina nini? Kanzu inakwenda kumfanya mtu aone. Naam, inshallah tutazungumza kesho hivi vitu vina siri gani. Wabillahi tawfiq. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.